Hujambo na karibu katika chaneli yangu. Kama wewe ndo mwanzo umeingia katika channel hii, huja subscribe, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na hata kuweza kushare video zangu. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama tayari usha subscribe, asante sana na kusihi uendelee kutegea kwa sababu ni mengi utakayofaidika nayo. Dalili tatu ambazo utakapoziona kwa mwanaume, dalili hizi basi haina budi ila kuachana na yeye ama kumwacha aende. Dalili ya kwanza ni hii ya kutokuwa na furaha wakati unapokuwa naye. Mapenzi yana changamoto ama mahusiano yana changamoto, lakini changamoto zile kuna zile zinaweza kuvumilika na kuna zile ambazo huwezi ukavumilia. Utakapoona kwamba mpenzi wako ama wewe binti ambaye utakuwa umetokea kumpenda mwanaume fulani, mtakapokuwa pamoja mnatakiwa kuwa na furaha. Yaani anatakiwa yeye kuwa chanzo cha wewe kuwa na furaha, kwa sababu maana halisi ya watu kupendana, maana halisi ya mapenzi, basi natakiwa kuwe na wingi wa furaha, maudhi kidogo. Lakini sasa ikiwa kinyume chake, hapa namaanisha kwamba wewe muda mwingi mkiwa na yeye, basi yeye hukuudhi, hukukera, Yaani hamuna raha hata kidogo. Na mkiwa na raha basi ni kidogo sana ikilinganishwa na yale maudhi anayokufanyia mwanaume huyu. Sasa basi, ukiona mwanaume ana dalili hii ya wewe kujiona huna furaha unapokuwa na yeye, hiyo ni dalili mojawapo ya kukuonyesha kwamba huyu siye mwanaume anayekufaa, kwa sababu yeye si kazi yake kukufanya wewe uwe na furaha. Yaani si swala la muhimu kukuona wewe ukiwa na furaha. Hivyo basi ni wewe kuamua kwamba huyu nampenda kweli, sikatai, manake hutokea unampenda lakini hapendeki. Manake yeye anakuudhi badala ya kukupa wewe furaha. Inabidi ufanye nini? Umuache aende ama uachane na yeye. Na kabla sijaendelea kukupa dalili nyingine ambayo utakapoiona kwa mwanamume, wewe binti ambaye labda hivi sasa uko katika mahusiano, basi huna budi kumwacha aende ama kuachana na yeye. Tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Dalili nyingine ni hii dalili ya kupigana, kulumbana, kujibizana katika mahusiano ama katika mapenzi ama katika ndoa. Hata majembe yanapowekwa pamoja hukwaruzana. Watu watateta, watu watapigana, watu watajibizana. Yaani kuna vile itatokea ama ipo siku itatokea mtakuwa hamwezi, yani mmekosana, labda mmekwaruzana kidogo. Inatakikana mnapokosana muweze kuelewana, musuluhishe yale makosa na muweze kurudi katika hali ya kawaida, yani namaanisha hali ile ya furaha ya mapenzi. Lakini inapotokea kwamba mkikosana ama mnapokosana, basi mwanaume huyu anakuwa ni mwenye kukukumbusha tu, ndio maana mimi huwa nakupiga, ndio maana mimi huwa sipendi, uone ile juzi. Yani yeye ni mwingi wa kuregelea mambo yaliyopita. Yani kila wakati yeye lazima arudie yale makosa uliyofanya kitambo, lazima, yani kila siku lazima atakukumbusha yaliyopita. Hapa inaashiria kwamba huyu mtu si mwenye kusahau na kusamehe. Ni mtu ambaye atakuwa atakapokosewa kidogo anakumbuka yale ya nyuma basi, na kama ni wakukuchapa atakuchapa, kama ni wakukutusi atakutusi. Yani kwa ufupi itakuwa hakuna raha katika mahusiano haya. Kila kukicha ni malumbano, kila kukicha watu wanavurugana, kila kukicha watu wanapigana, manake wapo wanaopiga wake zao kila siku. Tumesikia pia katika jamii zetu tunazoishi watu wanauana, kisa na maana anaendelea akirudia, yani hajawahi kumsamehe mwenzake na kuendelea na maisha. Yani anaishi na kuwa kwamba huyu lazima anijue mimi ni nani. Sasa kila siku atakuwa ni mwenye kukupiga, kukugombanisha, yani anahakikisha hauna amani. Penzi kama hili si penzi la kudumu, na hivyo basi usilazimishe Ama usiseme kwa sababu ninampenda nitavumilia. Huwezi vumilia malumbano ya kila siku, mapigano ya kila siku, kutoelewana kwa kila siku. Hiyo ni dalili kwamba huyu mwanamume hakufai. Dalili ya tatu ni heshima. Penzi lolote lile lazima liwe na heshima, yaani kila mtu kumheshimu mwenzake. Sasa basi, itakapotokea kwamba wewe binti unamheshimu mwanaume uliye naye, lakini yeye hakupi heshima ile unayostahili, basi ni dalili kwamba hapa hakuna mapenzi, kwa sababu huwezi penda mtu kama huwezi kumheshimu. Lazima kuwe na heshima. Kama hawezi kukupa heshima unayostahili, basi hamna mapenzi, inabidi tu uachilie penzi liende ama umwachilie yeye aende. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na hata kushare. Pia hakikisha unagonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.